Shosti Tusemezane.
Basi bwana, nikapata inspiration ya kitabu hichi hapa ili nimpaint babu yangu huyu hapa. So serious serious, sijui hata nataka niwaelekeze nini. Rangi ninazotaka kuzitumia ni acrylics. Nitampaint huyu babu kwa kutumia inspiration hapa. Najua sitaweza kurecord every process. Hizi ni watercolor. These are extra in case. So my palettes, hii ni palette ya kuchanganyia rangi and hizi hapa ni brush ambazo nitakuwa nazitumia kwa kupaintia. So we're gonna share with you, I think kama nikikumbuka the progress steps ninazofanya. Yeah. Among of the technique ambayo ninaitumia nilijifunza ni kuanza kupaint background. How do you do paint the background? Una sketch alafu una paint background juu yake. Ukimaliza unakuja kuweka rangi unazozitaka juu yake. Kwa nini background? Leo nitaongelea kidogo kwa nini background. Ukipaint background, color zinakuja kublend in vizuri kuliko ukipaint without background. So I always do this. Kwa hiyo nimechanganya rangi yangu hapo kijani na little bit yellow and nimeanza kupaint very light background. Sawa, hii ni coat 1, alafu nitakuja kufanya another coat, alafu nitaanza sasa kupaka rangi ninazozipenda ya kwa huyu character wetu kupitia the inspiration there. Kwa inspiration nilipenda hiyo green, lakini sikupenda dark, nikaamua kutumia the light green. Let's see how it goes jamani. Yeah. So we'll have another video ya kuonyesha katuni character wetu alivyokuwa. Tumuiteje? Mzee fulani hivi, right? Yeah, tutamuita mzee fulani hivi, amazing, right? So here. Mi napenda kujua wewe unafanyaje ukianza kupaint and what is the most challenging kwa kutumia watercolor and what is the techniques jamani. Mimi naona watercolor bado I'm still learning, kwa kama you have a technique ya kufanya, ya kunielekeza, ya kufanya ili kazi zangu ziwe nzuri zaidi, usisite tafadhali kuniambia. See you next time. Ciao ciao.